Hapo nyumbani ujanja umeisha, wanasema.
Hapana, ujanja hujaisha, ni tunafundishwa. Kuchapwa nyumbani ni kufundishwa. Mtoto akikosea akichapwa, sio kakomolewa, anafundishwa kwamba mwaka jana ligi iliyopita tulipita tukafika robo fainali, mwaka huu tumefeli. Hata tuliowatoa mwaka jana waliumia kama sisi leo tunavyoumia, kawaida hiyo.
Unadhani leo mwalimu alifeli sehemu gani?
Hapana, mwalimu hajafeli. Niseme tu mwalimu hajafeli, na tukimsema mwalimu tunamuonea. Tuwaseme wachezaji, maana wachezaji waliridhika na matokeo kwamba Waswana waliwadharau kwamba wamewafunga kwao, walijua na huku kwamba tu relax, kumbe wao wamekuja kwa ajili ya mechi, na walizalau kwamba yule kocha wao wa Waswana alisema hao sisi tumekuja kucheza tu, yani kutimiza lengo, kwa maana ya Simba wamepita. Kwa hilo ni kosa letu. Hilo ni kosa la wachezaji.
Yanga wanajidai sana, mmeshindwa kuwapa mbeleko.
Kawaida siku zote hata mtoto ukimbeba sana anatia nani shuka kiwembe. Kwa hiyo hata Yanga naona walichangia ili tutoke.
Baadhi ya
Kwa hiyo Yanga wamesababisha mtoke au nyinyi mmeshindwa kucheza vizuri?
Wamechangia bwana, kwa sababu waliwapokea. Waliwapokea kimya kimya, walichokifanya wanakijua wao Yanga. Sawa, siku zote mtoto ukimbeba huwa analeta jeuri, anamwaga, anatia shuka kiwembe linaanguka.
Galaxy leo wakati wanaingia pale walivunja nazi getini. Nadhani Yanga ndio waliwapa zile nazi.
Sasa wewe uulizi kwanza, kwa nini wavunje nazi, wamezipata wapi? Na nani kawaelekeza swala la nazi? Si lazima ujiulize. Kwa hiyo watani wetu waliowapokea ndio waliofanya wao ujinga, na ndio maana kwanza walikuwa wanaumia, na ndio maana kwamba wamefanya hivi kuwapokea, maana mwaka jana waliwapokea lakini tukawakomesha. Sasa lakini mwaka huu sisi wenyewe ndio wajinga, tuliwaachia. Kwa vyovyote vile tungesimama na sisi kwamba Yanga watafanya nini, kwa sababu waliumia, tusingefika tulipofika. Ni ukweli nimeumia, tena nimeumia sana.
Mtaendelea kusema KwaMkapa atoki mtu?
Tunasema kusema huko hatuachi kwamba KwaMkapa hatoki mtu, hatuachi. Huo ukweli, kwa sababu hata siku ya mvua ikinyesha ukiteleza usemi kwamba kila siku nitateleza, sio kweli. Hautelezi. Kwa hiyo ni bahati mbaya, hata kuteleza ni bahati mbaya. Uwezi.
Kwa Simba hii unaiona wapi katika ligi kuu ya Tanzania hapa?
Mimi kwa Simba hii naona si mabingwa. Hata mwaka jana huyo Kolo anaongea, oh, sisi hapa si ni mabingwa, Simba sijui ya nane huko. Naona hajaangalia vizuri ligi, angalie kwamba Simba iko ya ngapi, yeye yuko ngapi. Hata mwaka jana walisema, oh, sisi hatujafungwa, hamna mechi duniani isofungwa Yanga. Ikafungwa. Haya, bado tena Yanga hao hao, sisi tukawa mabingwa. Kwa hiyo kwa Simba hii iliyojeruhiwa, kwa vyovyote tutaenda kukutana wapi? Kwenye ligi, na hatufi moyo wala hatuchoki. Kwenye ligi tuko pamoja nao. Huu ujinga wa wachezaji kwa vyovyote tu vile watajirekebisha.
Asante.
Asante.
Siwezi kumwongelea Gomez kwa sababu Gomez, siwezi kumwongelea Gomez kwa sababu Gomez yeye alikuwa yuko jukwani. Yeye unajua mtu akishakuwa mbali kufanya zile nani hapo kwa hapo hawezi. Ule kocha ambaye alikaa pale naye ni muoga, naye anaogopa sababu kuna wakati kama umeona wewe mashabiki wa Simba waliomba wenyewe sabu. Waliomba kocha fanya sabu, fanya sabu, wanamuomba mwenyewe afanye sabu.
Unadhani Simba shirikisho hii unaiona Simba hii inatoboa kweli shirikisho?
Nimesemaje bro? Mwaka huu Simba sisi washabiki wa Simba tujiandae kisaikolojia, mwaka wetu wa mateso umefika. Huu mwaka wa mateso umefika. Chama mwacheni chama atambe kwa aliko, acha ni atambe tu chama.
Kwa Simba bila chama haiwezekani.
Imeshashindikana, sio haiwezekani, imeshashindikana.
Umesema mwaka wa mateso umefika kwa Simba, sio?
Mashabiki wa Simba wenzangu nakuombeni, mwaka wa mateso umefika. Waacheni wenzetu nao watambe. Yale ya Udisongo amekuja tena kwa sajili kina Shibobu kina nani tena tumeona tumeona kwenye simu tumerudia. Mwaka huu sisi Simba, mashabiki wa Simba mwaka huu tumepigwa na kitu kizito, tumepigwa na kitu kizito kichwani.
Hiyo ni kwa mechi za ndani na mechi za nje.
Na
Hiyo ni kwa mechi za ndani na nje.
hata ubingwa mimi sina nani nao ubingwa. Hata ubingwa. Bro, tumecheza na biashara pale umeona mwenyewe. Sisi tunakaa tunashinda kufunga biashara.
Unadhani wachezaji waliopo Yanga, amini walipo Simba sasa hivi hawaitendei haki jezi ya Simba?
Sijui kusema neno yao, labda uwezo wao, kwa sababu kuna wakati kuna kiongozi wetu atuambia kiongozi wetu kwamba Aucho hana haja kucheza Simba. Sina mshangaa sana kiongozi anaongea maneno kama kiongozi. Na mpira sio ngumi, yani mpira ni wa wazi ndio unaonekana. Mambo anafanya Aucho mchezaji wa Simba hapa sasa hivi umpati.
Kwa kikosi alichonacho Yanga amwambuli chochote msimu huu.
Mimi sina kubali sababu ukiangalia Yanga wana kila kitu.
Watashambulia, watakushambulia, watapata goli, watarudi watachezea mpira, watakuja wata defense, utapata goli. Yaani wana kila kitu wanacho, yaani kila kitu wametimia.
Anachezea mpira, mbona unaingia ubaridi mapema hivi?
Huyo naye akate vitunguu na ndevu yake, mumpe hela akanyoe ndevu. Sisi sio nataka mpira, tunataka comedy. Kama tunataka comedy tungesajili kina Mpoki. Sisi tunataka comedy, tunataka mpira bro.
Neno moja kwa
Dada samani. Hilo swali lako siwezi kulijibu.
Hilo swali lako gumu hilo. Neno moja kwa muhamasishaji wa klabu ya Simba ambaye alisema leo endapo Simba itafungwa atatembea uchi.
Bro, samani kidogo nataka hapo kidogo nikazie. Umesikia bro? Simba kuna wakati Simba mimi viongozi wangu wa Simba niliona kama vile Simba imekuwa kwamba Manara ameondoka Simba, ukitafuta wasemaji wa kibongo, ukitafuta wasemaji wa kibongo wa kumzidi Manara hamna, si ndio? Kama wasemaji wa kusema wa kumzidi Manara hamna, wewe cha kufanya badilisha mambo kuongea ongea umbeombea na hao wakina Mwijaku kina nani waache wakaongea kina Harmonize huko Instagram. Sisi sio watu waache, tuongee tu mpira. Au kwa Manara ukisema timu inafanya vizuri watu tutaona uwanjani. Wewe ukatuongopea kwamba timu inafanya vizuri afu timu inafanya vibaya. Kwa hiyo Mwijaku atuache tu. Si hatuwataka, kwanza tuwatake, hatutaki hata msemaji. Si hatutaki hata msemaji. Wewe Mwijaku nenda tukome Mwijaku. Mwijaku atukome.
Bwana, unadhani leo Simba ilikoma sehemu gani?
Kwanza kwa jina naitwa Mohamed Nguli, na pili ninachokisema naipongeza kwanza klabu yangu au timu yangu kwa jinsi ilivyoweza kucheza, palipofikia ndio pale walipokuwa tumefikia. Cha msingi ni kwamba wapinzani waliweza kutusoma vizuri, na kama sisi tulivyokuwa tumeenda kwao walipoweza kutusoma sisi. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba mpira kuna matokeo matatu, kuna kushindwa na kuna kushinda na kuna draw. Kwa hiyo tumewapokea matokeo waliofanikiwa kupata wapinzani wetu. Ndio.
Unadhani Mwalimu Gomez leo alifeli sehemu gani?
Mimi naweza nikasema hajafeli. Hajafeli kwa sababu kikosi kilichotupa matokeo ndio kile kilichocheza. Kwa hiyo hapa kimekataa kutupa matokeo. Kwa hiyo mimi nasema hivi, mwisho wa siku ni kwamba mchezo uliochezwa tuwapongeze wachezaji, kwa sababu mpira ni mchezo wa makosa. Makosa tuliyoyafanya wameweza kutuadhibu, kwa sababu tulifanikiwa kupata goli. Kwa hiyo tulipopata goli tukajiamini kwamba hawa wachezaji wapinzani wetu tunawaweza, lakini kumbe wachezaji wetu wapinzani wetu washakuwa na tekniki ya kwamba wanaokuja nayo. Kwa hiyo wachezaji walipokuja kipindi cha pili wamebadilisha mpira, kubadilisha mpira wamefanikiwa kupata matokeo na mwisho wa siku wameweza kufuzu kupita kwenda mbele.
Mashabiki wa Simba hawamtaki Gomez. Wewe kwa upande wako?
Yani watakuwa na matatizo. Kwa sababu ndio maana kwa sababu ya mashabiki tuko tofauti. Kuna mshabiki ambaye anakuja kwa ajili ya kutaka ushindi na kuna mshabiki anakuja kwa ajili ya kuangalia mpira. Gomez ni kocha mzuri. Gomez alipotutoa na mpaka alipotufikisha ni pazuri. Haya ni makosa tu yaliyofanyika ya kiuchezaji, kwa sababu Gomez sio wanaocheza uwanjani. Wanaocheza uwanjani ni wachezaji. Kama kwamba walawama tungewapa wachezaji basi tusimpe kocha. Kocha kapanga kikosi ambacho kimetupa matokeo. Mbona kilipotupa matokeo kule hatujamkataa Gomez? Gomez ni kocha mzuri. Ninachosema ni kwamba tuiachie timu, kocha kishaona tulipokuwa tumefikia na tunarudi shirikisho, basi ataturejesha kwenye klabu.